Kitabu cha Marko sura ya 16 ndiyo siku ya leo tunapoenda kujifunza katika kitabu cha Marko sura ya 16. Nitaanza kusoma, nitatumia Biblia ya Kiswahili na nitasoma fungu la 5. Marko sura ya 16 nitasoma fungu la 5. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Fungu la 7. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake, koma, na Petro, ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya. Nitarudia tena hapo fungu la 7. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Na hili ndiyo neno la Bwana. Baba, neno lako lilivuviwa na Roho wako Mtakatifu na likaandikwa na manabii. Ninakusii tena leo livuvie tena liweze kusemwa kwa kinywa changu na watoto wako wakasikie na kulifuata, kwa jina la Yesu, amen. Mwandishi amesema, Marko anasema yule malaika, yule kijana aliyokuwa ameketi kwa mfano wa malaika, akawaambia wale wanawake kwamba mwendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro kwamba ametangulia kwenda Galilaya, mwendeni huko mtamuona. Kuna aina fulani ya uandishi ambao huwa wanaandika kama siku ile tulivyojifunza. Marko amekuwa na tabia ya kuweka watu kwenye makundi. Unasikia makutano, wanafunzi wa Yesu, alafu Bartholomayo. Na sasa hivi Marko tena anasema mkawaambie wanafunzi wake, alafu tena anaweka koma, anasema na Petro. Je, Petro ni mwanafunzi special sana? Je, Petro si mwanafunzi special sana? Je, Petro yuko juu sana? Je, Petro yuko chini sana? Kwa nini Marko amtenge Petro? Utafikiri yeye sio sehemu ya wanafunzi wa Yesu. Yaani ukiliweka katika hiki nitakachokuambia ndio utaona ambacho huyu Marko amekiandika. Ni sawa na useme basi linalotoka Dodoma hapa kuelekea jijini Dar es Salaam, basi lisilojulikana limepata ajali. Limepata ajali, wamefariki watu 4 na mjita mmoja. Huyo ni mwandishi wa habari anatangaza taarifa ya habari. Anasema wamefariki watu wangapi? 4 na mjita mmoja. Je, huyu mjita sio mtu? Ndio ambacho Petro anakiandika hapa. Ndio Petro anakiandika hapa. Sasa kama ni somo la leo, somo la leo linasema ufanye nini mambo yanapoharibika? Ufanye nini mambo yanapoharibika? Ufanye nini mambo yanapoharibika? Petro anayezungumziwa hapa ni Petro yupi? Petro anayezungumziwa hapa ni Petro yule ambaye tunamuona kwa mara kwanza kabisa katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 42. Petro aliweza kuitwa na ndugu yake Andrea, akamwalika, akamwambia tumemwona Masihi, tumemwona Mwokozi wao. Petro alikuwa na ndugu yake ambaye huyu Ndugu yake anapenda kumkaribisha habari njema, anapenda kumwambia mambo mazuri. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo watu wakiona mambo mazuri hawatualiki, watu wakiona dili nzuri hawatuambii, watu hawapendi ubia, watu wanapenda kufanya, watu wanapenda kufanikiwa wenyewe, yaani watu wanapenda faida binafsi. Lakini Andrea ni mwanafunzi wa Yesu ambaye yeye alikuwa tabia yake ni kuita watu wengine kushiriki vitu vizuri. Haleluya. Na hivyo akamwambia ndugu yake kwamba Petro, tumemwona Masihi, twende. Wakaenda. Petro alipoenda tu, Yesu alivyomuona kwa mbali Simon, wakati huo haitwi Petro, akamwambia hivi, Simoni, Simoni, wewe hutaitwa tena Simoni, bali utaitwa Petro. Simoni maana yake ilikuwa ni kushikilia, kusikiliza, yani kusikilia, Simon, kusikilia, kushikiliza, kusikiliza, ambaye anamwambia Yesu, hautaitwa tena kusikiliza, hautakuwa tena mtu wa kusikiliza, utakuwa ni Petros. Petros maana yake ni kajiwe kadogo, yani ni jiwe dogo laini, sio Petra kama ambayo inamaanisha mwamba, inasema hiyo ni jiwe mwamba, lakini utakuwa ni jiwe dogo kama ambavyo Daudi alichukua mawe madogo matano malaini akayaweka kwenye kombeo lake, alafu hayo mawe hayakuwa tu mawe ya kawaida, yakapiga jitu kubwa. Maana yake Yesu anapokutana na Petro anamwambia, hautakuwa mtu wa kusikiliza tu habari njema, utakuwa ni mtu wa kuziishi habari njema. Kuna watu bado hawajaelewa. Hautakuwa tu mtu wa kukalili mafungu na kusema na kujisifu fungu la kukalili la wiki hii. Hautakuwa na fungu la kukalili, ila utakuwa na fungu la kuelewa. Kuna mtu bado hajaelewa. Hautakuwa mtu wa kujua vizuri habari za uchumi, isipokuwa utakuwa ni tajiri. Yaani Yesu akamtoa katika huyu jamaa kuwa mtu wa theory kuwa mtu wa vitendo. Ninampenda Yesu kwa sababu tunapokutana na Yesu, kazi yake ya kwanza kabisa kabla ya chochote anatubadilisha jina. Na Myahudi anapoongelea jina hamaanishi tu jina kama Dodoma, anamaanisha tabia. Tunapoongelea jina kwa muktadha wa Myahudi ni tabia. Maana yake ulikuwa ni mdhambi, sasa ni mtakatifu. Maana yake ulikuwa ni maskini, sasa ni tajiri. Ulikuwa ni mjinga, sasa ni mwelevu. Tabia. Unapokutana na Yesu lazima ubadilishwe tabia. Petro akabadilishwa tabia kutoka katika mtu wa theory kuwa mtu wa vitendo. Anasema sasa wewe utakuwa ni jiwe ambayo itakuwa ni silaha ya kumpiga shetani. Haleluya. Petro akafurahi. Unajua unapobadilishwa unafurahi. Hata Yakobo wakati fulani aliomba kubarikiwa. Tazungumza vizuri hii. Mungu akamwambia no, na kubadilisha kwanza jina kabla sijakubariki. Niwaambie, muombeni kwanza Mungu awabadilishe tabia kabla ya kuwapatia baraka. Kwa sababu ukibarikiwa hujabadilishwa tabia, hauwezi kuihifadhi ile baraka. Kama una tabia ya kufuja mali ukabarikiwa kiuchumi, hauwezi tunza uchumi wako kwa sababu tabia yako bado haijawa imara. Kwa hiyo cha kwanza Mungu anachokihitaji ni kututoa katika udhaifu wa tabia zetu kuwa na uimara wa tabia zetu, ili tuweze kuhifadhi baraka zinazokuja mbele yetu. Na ndio saa nyingine tunaweza tukapitia magumu, kumbe yale magumu yanafanya kazi ya kurekebisha na kuimarisha tabia kwa ajili ya mambo yanayokuja. Petro akafurahi akasema, wow, huyu jamaa ananijua jina. Na Yesu alimsurprise kwa sababu alimjua jina ili hali hata walikuwa hawajawahi kukutana. Yesu analijua jina lako. Unajua hata saa nyingine hapa kanisani watu wanasema namtambua Pastor Mabamba, namtambua Mzee Doto, namtambua Mzee nani. Kuna saa nyingine wengine huwa hawataji kwa majina. Nikutie moyo, yuko ambaye analijua jina lako. Tena hakuiti kwa hali zako kwamba Pastor Mabamba, no, anakuita Endson Mabamba. Hakuiti kwa title, anakuita Jina. Petro akafurahi. Lakini Petro alikuwa na ugonjwa wa kusahau. Na ugonjwa wa kusahau hata Pastor Mabamba huwa anao. Unajua saa nyingine unaweza ukawa una imani inaitwa, kuna utofauti mdogo sana, kuna uzi mwembamba sana kati ya kitu kinaitwa imani na hisia. Sasa watu wengi wanasumbuliwa na hisia, alafu wanadhani wana imani. Unasikia kuanzia leo nitaanza kwenda kanisani, kuanzia leo nitaanza kusave, kuanzia leo nitaanza kupenda mke wangu, kuanzia leo nitakuwa mwaminifu kazini. Yaani ni hisia. Anafanya siku mbili unakuwa ni kama moto wa mabua, alafu unaisha. Ndiyo hivyo, hii hali ilimtokea Petro, akasema hey, Bwana na Mwokozi. Bwana na nani? Na Mwokozi. Fungua sura ile ya 40 na sura ya kwanza fungu la 49, fungu la 39, I mean.
Yohana sura ya kwanza
Fungu la 39.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, njooni.
Tuanzie fungu la 38.
38. Yesu aligeuka.
Hebu anza la 37. 36 kabisa.
Fungu la 36 inasema, akamtazama Yesu akitembea, Akasema, Tazama, mwanakondoo wa Mungu.
Akitembea. Akasemaje? Tazama Mwanakondoo wa Mungu. Good.
Fungu la 37. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena,
Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, Wakamfuata Yesu.
wakamfuata Yesu. 38.
38.
Yesu aligeuka,
Yesu akageuka,
akawaona wakimfuata, akawaambia,
akawaona wakimfuata, Akawaambiaje?
Mnatafuta nini?
Mnatafuta nini?
Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, Unakaa wapi?
Wakamwambiaje? Rabi, maana yake ni nini? Unakaa wapi? Kumbuka amewauliza mnatafuta
nini?
Tusomeni Biblia vizuri jamani wapendwa. Mnatafuta Hawakumwambia tunakutafuta wewe.
nini?
Wakamwambia tunachotafuta ni unakaa Wapi?
wapi?
Akawaambiaje?
Akawaambia, Njooni, nanyi mtaona.
Akawaambiaje? Njooni Nanyi mtaona.
Wakaenda, wakaona akaapo,
Wakaenda, wakaona akaapo,
wakakaa kwake siku hiyo.
Wakakaa kwa nani?
Kwa Yesu.
Haleluya. Kumbe na Yesu ana kwake. Huo ndio ufunuo ambao nilikuwa nataka nikupe tu. Halo?
Yes.
Niliwaambia jana, Wakristo tuna tabia ya kutafasiri vibaya maandiko. Mtu anachukua lile andiko linalosema mimi sina kiota pa kulaza kichwa changu. Lile andiko linalosema mimi sina kiota, Yesu alienda sehemu kama mimi nilivyokuja hapa Dodoma, alafu nikutane na mtu aniulize, Pastor Mabamba, unakaa wapi? Ndio nimwambie mimi sina kiota, si hapa Dodoma sina. Mmeelewa sasa? Lakini haimaanishi kwamba Yesu hakuwa na nyumba. Haleluya! Sasa kama Bwana Mwokozi wako alikuwa na nyumba, tena Kapernaum. Kapernaum ndio hapa tunasema Uhindini au Uzunguni. Yaani ni Kapernaum ndio ilikuwa sehemu nzuri kwa wakati huo. Haleluya. Na unajua hiyo Kapernaum ni hilo neno linatokana na neno Cape of Naum. Naum alikuwa ni nabii. Tunamfahamu Naum? Alinunua hilo eneo likaitwa kwa jina lake. Nabii ana eneo kama hii Dodoma, uinunue iitwe kwa jina lako. Nabii ana eneo kwa jina lake. Leo hii Wakristo wanapenda mambo madogo madogo, vitu vidogo vidogo. Kataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kataa umaskini kwa jina la Yesu. Kataa kuto kumiliki kwa jina la Yesu. Tunaendelea na somo letu. Petro akapata imani ya msisimuko. Kesho yake akaondoka, akarudi kuvua.
Wakati amevua kwenye Luka 5, ukisoma Luka 5 fungu la kwanza mpaka la 10, Petro Yesu anamkuta mambo yameharibika. Somo letu nasema ufanye nini wakati mambo yameharibika? Petro mambo yameharibika, usiku kucha hajapata kitu, hajavua chochote, yani hakuna kilichotokea. Petro anadaiwa kodi na TRA yao, anadaiwa kodi za kutosha, ana mikopo na biashara haiendi, mambo yameharibika. Ufanye nini wakati mambo yameharibika? Lakini matumaini yanaonyesha ya kwamba Petro pamoja na mambo kuharibika alikuwa ameendelea kukaa kwenye biashara yake, walau anaosha nyavu. Ninakutia moyo, hata kama mambo yakiharibika kazini, endelea kukaa pale kazini. Endelea tu, haujauza, kaa, fungua. Petro akaendelea kuosha nyavu, na Yesu akamkuta anaosha nyavu. Anamkuta anaosha nyavu, anamwambia Petro, ninaomba nitumie chombo chako. Ninaomba nitumie chombo chako. Ninaomba nitumie mtumbwi wako nihubirie watu. Nipande pale kwenye mtumbwi nihubirie. Sikiliza. Sikiliza hizi kanuni. Hizi ni kanuni za kiuchumi. Kabla Yesu hajambariki, anaanza kwanza kumjaribu. Anamwambia, ninaomba nitumie chombo chako nihubirie. Saa nyingine unaweza ukawa umefulia na una chochote, alafu wito unatoka. Kama pasta fulani aliwahi kutoa wito mahali fulani, akasema watu wa kanisa hilo wanunue taa, wanunue feni, kama wakati huo. Alafu wewe wakati huo huna chochote. Mungu anakujaribu pale ambapo hauna kitu. Petro akawa mwepesi akasema unaweza ukatumia. Na Yesu alipoingia akaanza kwanza kuhubiri kutumia mashua ya Petro. Alipohubiri akamaliza kufanya yake, akamwambia sasa Petro, sikiliza, ninaomba twende tukavue. Maana yake ni nini? Mungu ana kanuni za kubariki, na kanuni yake mojawapo, kwanza anatamani umtangulie kwanza wewe, yani ndio useme Mungu kwanza kwanza, yani umpatie nafasi ya kwanza, umkubali kwanza, umruhusu kwanza, umpe kipaumbele kwanza. Alafu baada ya hapo ndio anasema sasa mimi nimeshamaliza kufanya uinjilisti, sasa mimi nimeshamaliza kutumia biashara yako, sasa mimi nimeshamaliza kutumia familia yako, ninaomba sasa nianze kukubariki. Anamwambia twende tukavue. Petro anasema, Bwana mkubwa, sisi ni wataalamu wa uvuvi, wewe ni mtaalamu wa kufundisha, hauwezi kutufundisha kupitia ualimu wako. Unajua, saa nyingine mtu anaweza akakupa wazo na yeye hajui unachokifanya. Ndio maana jana niliwaambia tuwe tuna heshima hata kwa watu tunaoona tunawazidi. Unajua leo sisi ndio tunamuona ni Yesu, eh? Lakini wao walikuwa wanamuona tu ni mtu wa kawaida, mama yake tunamjua. Yaani Yesu angezaliwa hata kwetu, hata sisi tungemkataa. Leo ndio sisi tunajua ni Yesu. Lakini huyu jamaa ni mwalimu. Ananiambiaje mimi mambo ya kuvua ajui? Anatuelekeza. Kwanza ameshakosea kanuni ya uvuvi. Ili kupata samaki vizuri lazima wapate gizani. Yeye anatuambia mchana. Wow. Kuna saa mambo yanapoharibika, Mungu anatamani ajitwalie utukufu kwa sababu anataka akupitishe njia ambayo hautasema ni kwa sababu mimi nina maarifa, ni kwa sababu mimi nina mtaji, ni kwa sababu mimi nina watu, ni kwa sababu mimi nina afya, ni kwa sababu mimi ninakubalika. Anatamani saa nyingine ili ukiangalia mwanzo mpaka mwisho unasema ni yeye. Hivi ukiambiwa ufanye jambo ambalo liko kinyume na sheria, utalikubali? Yesu anamwambia naomba twende tukavue. Hapo Petro ameshamsahau kama ni Yesu.
Ameshasahau kama ndio tulikutana naye wakati ule. Hapo anajua huyu jamaa tu ni mwalimu mwingine. Akakubali. Bwana wetu Yesu asifiwe. Mkubali na mawazo hata kama ni madogo. Alipokubali wakaenda wakavua. Yesu anamwambia Petro, tupa nyavu mpaka kilindini, weka sana, weka zaidi, sogeza sana. Sikiliza, Petro alikuwa amefulia kiuchumi. Mungu amwambii Petro aibadilishe kazi. Ni kazi ile ile, lakini anamwambia saa hizi tutaifanya mchana. Ina maana Mungu anabadilisha mbinu. Sikiliza, saa nyingine yawezekana kuna kitu fulani hakijakulipa. Mungu hatamani uanze kitu kipya, ni kile kile, ila badilisha mbinu. Anamwambia zama, weka nyavu zizame sana, ziende sana mpaka chini kabisa. Halo? Kuna jambo ulifanya mwezi wa kwanza halijachomoza, mwezi wa pili halijachomoza, mwezi wa tatu halijachomoza, mwezi wa nne halijachomoza. Hebu jaribu tena, jaribu tena mwezi huu. Ufanye nini mambo yanapoharibika? Jaribu tena, jaribu tena, jaribu tena na tena. Huwa kuna picha huwa naiona kwamba watu wawili wanachimba dhahabu, nadhani huwa mnakaona haka ka video. Mmoja akachimba dhahabu umbali mrefu, alafu akakosa. Lakini ukiona kwenye ile picha amekaribia sana zile dhahabu. Alafu mwingine akachimba umbali mfupi akapata mbili. Alivyopata mbili akachukua akaondoka. Yule aliyokuwa amekaribia zile dhahabu akaacha, akarudi kwa huyu ambaye amepata mbili na ndio zimeisha, akaendelea kuchimba na huku akakata tamaa. Kuna watu wengine ndio tuko hivyo kwenye maisha. Pale ambapo mambo yanaharibika, tunajaribu kuangalia njia nyingine, lakini ujumbe wa leo ni kwamba jaribu tena pale. Jaribu tena pale. Usiahirishe mapema. Yesu anamwambia nataka hapa hapa nikuonyeshe, jaribu tena, sogeza nyovu sana, ongeza nguvu sana. Wakavua samaki wengi, wakatosha, wakajaa. Walipojaa hawakuweza kuwabeba. Akawaambia hebu iteni na marafiki, wakaita na marafiki wakaja. Yesu anafundisha nini kwenye kanuni za biashara? Yesu anafundisha kuwa na ubia na watu wengine. Hautaweza peke yako, hautaweza kufanya peke yako, haujafanikiwa kwa sababu wewe ni mchoyo, na ndio maana hujasema amina. Nataka ufanikiwe mwenyewe. Ni kazi ile ile, ni ile ile ya uvuvi, ila kitu ambacho Yesu alikiongezea ni kanuni mpya katika kazi ile ile. Moja, tunaanza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Kazi ile ile, fanya vitu visivyo vya kawaida. Mlikuwa mnavua usiku, saizi mnavua mchana. Mbili, ongeza nguvu sana, weka mpaka kilindini. Tatu, fanya ubia na watu wengine. Mimi nimemaliza kwa wafanya biashara hapa. Haleluya. Wakavua samaki, wakaita na wale marafiki wakaja, wakavua zikatosha, wakafika. Yeah, Petro akasema, niache mimi ni mwenye dhambi, sistahili tena. Mungu akamwambia Petro, sasa ulikuwa unavuavua visato, visangara, nataka nikufanye uwe mvuvi wa watu, uwe na kazi kubwa. Maana yake ni nini? Mungu anatamani wewe mfanya biashara, sio miaka na miaka unafunga mahesabu hata uingii kwenye billions. No, anatamani akupe kitu kilicho kikubwa. Swala ni nini? Endelea kumkaribisha Bwana wa mabwana kwenye boti yako. Petro aliitwa kuwa mvuvi wa watu. Mimi na uhakika wengine hawajaitwa kuwa wavuvi wa watu kama Petro, ila wengine wameitwa kuwa madaktari bingwa duniani kama Ben Carson, ili hapo ndio wakawavue watu.
Nina uhakika kuna wengine wameitwa wakajenge magorofa makubwa makubwa, sio nyumba ndogo, ili watu wakiona wanamtukuza Mungu kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Akasema, Petro, ninakutoa kwenye kazi ya kawaida, ninakupeleka kazi isiyo ya kawaida. Wakaanza kazi. Haleluya. Wakaanza kazi. Na walipoanza kazi, Petro tunajua alikuwa na kielele. Alikuwa anapenda kujua sana. Alikuwa anapenda kuelewa sana. Alikuwa anapenda umbele mbele. Akapewa nafasi ya kuwa mtu wa karibu na Yesu miongoni mwa wale watu watatu. Siku moja akamwona Yesu anatembea juu ya maji. Hii ni katika kitabu cha Mathayo 14 fungu la 22 na lile mpaka la 36. Mathayo 14 fungu la 22 mpaka la 16. Petro akamwona Yesu anatembea juu ya maji. Akamwambia, Bwana mkubwa, kama ni wewe niamuru nije. Petro anatufundisha nini? Unapoona mambo yasiyo ya kawaida, jitahidi na wewe kuchangamkia fursa. Ndio maana Musa alipoona kichaka kinawaka moto alafu akiteketei, Biblia inasema Musa akasema, nitageuka kwanza niyaone haya maono. Kuna watu walishaviona vitu visivyokuwa vya kawaida afu akapuuza. Petro yeye alipoona mtu anatembea juu ya maji akasema hii miujiza sio ya kawaida, na mimi natamani nije. Yesu akamwambia, njoo, unaweza ukaja. Petro akaanza kutembea juu ya maji, akafanya mambo yasiyo ya kawaida. Wao, nampenda Petro kwa sababu Petro alikuwa anapenda kuthubutu, akatembea juu ya maji. Yakobo alitembea juu ya maji? Hapana. Andrea alitembea juu ya maji? Hapana. Mathayo alitembea juu ya maji? Hapana. Yohana aliyependwa na Yesu alitembea juu ya maji? Hapana. Fanya vitu, weke legacy. Haleluya. Tunajua ni mtu mmoja aliyetembea juu ya maji, ni Petro. Akatembea juu ya maji. Sasa Petro bwana akazama. Petro akafanya nini? Akazama. Saa nyingine kwenye maisha unapofanya vitu visivyo vya kawaida, huwa kuna hali ya kuzama. Haijalishi, tuliangalia siku ile matatizo, Kuna matatizo ya kujiletea mwenyewe, kuna mengine ya kusababishiwa. Sasa Petro tunasoma kwamba Petro alianza kujisifu, alianza kujinyanyua, akajisababishia tatizo, akaanza kuzama. Wow. Sasa wakati Petro anazama, mimi sitaki kujifunza mambo mengine, nataka ujifunze haya mambo mawili. Wakati Petro anazama, akaita Yesu. Wow. Kumbe unapozama muite Yesu. Haleluya. Haijalishi ni nini, ita Yesu. Umeanguka kwenye biashara kwa kujitakia, ita Yesu. Umeanguka dhambini kwa kujitakia, ita Yesu. Ngoja nikupe ufunuo. Wakati Petro anazama, swali, alikuwa mbali karibu na Kristo au mbali? Yaani huyu ndiyo Yesu, alafu mimi ndiyo Petro. Sasa pale kuzama ile distance, je, Petro alikuwa amemkaribia Yesu au alikuwa bado? Wangapi wanasema alikuwa karibu? Okay, sawa. Haya, wangapi wanasema alikuwa mbali? Okay, tumepata makundi mangapi? Mawili. Kuna wengine wamesema alikuwa mbali kama hivi. Sawa, si ndio? Haya, tuanze na hawa. Kama alikuwa mbali na Yesu, alipoita Yesu niokoe, Yesu alimuokoa. Kuna mtu hajaelewa. Hata ukiwa mbali kiasi gani na Yesu, unapomwita akuokoe, atakuokoa tu. Haijalishi una hali gani ya kiroho, Haijalishi umechafuka kiasi gani, haijalishi uko mbali huko, haijalishi utambuliki hata kanisani, ukizama tu, imradi umemuita Yesu, yeye atakuokoa. Ajali distance. Hiyo tumemalizana, si ndio? Kama alikuwa karibu, haya tuseme sasa tunaenda na wale wanaosema alikuwa nini? Karibu. Kama alikuwa karibu, hii inatufundisha nini? Hata walio karibu na Yesu huwa wanazama. Mmenielewa watoto wa Mungu? Haijalishi unafunga mifungo mingapi, we ni mchungaji, we ni mzee wa kanisa, wewe sijui ni nani, nikwambie haujawahi kumshinda shetani aliyekuwa kerubi. Kazi ya kerubi maana yake ni kufunika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo malaika ambao wako karibu zaidi na Yesu ni kerubi, alafu wanafuata serafi. Kwa hiyo haijalishi uko karibu kiasi gani na Mungu, unaweza ukazama. Na hilo likunyenyekeze kila siku, uendelee kumwambia Mungu, nisaidie nisizame. Kuna watu walishajipigia mihuri, mimi siwezi nikafulia, mimi hapa nilipofikia, pesa nilizonazo haziwezi zikaisha. Kuna watu walishajiwekea hiyo level, mimi siwezi kuugua, mimi ninavyokula, mimi ninavyofanya mazoezi, mimi ninavyozingatia mambo ya afya, siwezi kuugua. Utaugua magonjwa hata kusema kwenye msiba wako tutaona aibu, kwa sababu tunajua wewe ndio mtu wa mazoezi. Kuna watu wanasema mimi siwezi kutenda dhambi bwana, mimi siwezi. Ndio maana bwana mmoja anaitwa Yusufu, ilipofika hatua kubwa ya kutenda dhambi alikimbia. Bwana wetu Yesu asifiwe. Hata walio karibu huwa wanazama. Mara wakati ukatokea, Petro pamoja na wanafunzi wengine wakaenda wakakaa na Yesu. Na Yesu akawauliza katika Mathayo 16 fungu la 16 mpaka la 19. Yesu akauliza, hivi watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Petro, kabla ya Petro kujibu, wanafunzi wengine wakasema, watu wanasema wewe mtume na nini, wewe nabii umekuja, Elia amefufuka. Haya, nyie mnasema mimi ni nani? Kuna kakitu hapa natamani niongee kwa wafanyabiashara. Una brand gani? Ndio Yesu anafundisha hiyo. Una sifa gani? Ni muhimu kujitathmini. Haleluya. Pale kazini jievaluate, watu wanasema wewe ni nani? Wengine huko mtaani wanasema nyie ni nani? Kaa uulize huko watu wasio wa Sabato wanasema wa Sabato ni kina nani? Mimi siku moja nilikuwa zamani hivi nilikuwa nimepanda bodaboda. Yule boda bwana akaanza kuniambia, mimi bwana, unajua mimi bwana napenda mabinti wa Kisabato. Yaani sasa anaongea kiuni, mimi najaribu kuipunguza. Yaani hapo alikuwa anasema mimi bwana napenda mademu wa Kisabato, na mimi mademu zangu wote wanakuaga wa Sabato. Hajui kama mimi ni Msabato, anajua tu mimi ni abiria tu. Kuna kitu tuliona njiani cha mapenzi mapenzi hivi kikaleta mjadala wa mapenzi. Kwa hiyo akaanza kujisifu kwamba yeye anapenda wadada na mabinti wa Kisabato. Nikawa namuuliza kwa nini mwanangu? Ananiambia mademu wa Kisabato hawana hata gharama.
Mademu wengine gharama sana. Oh, sijui naenda kusuka, sijui nini nini, gharama nyingi. Kwa Sabato no, hawana gharama. Kwanza weekend hawakusumbui, wanakuambia mimi niko kanisani. Ndio hivyo huko nje wanavyowasema. Mimi nikagundua huko nje wanavyowasema. Hebu na nyie mje mfanye utathmini zenu binafsi. Watu wanakusemaje huko nje? Alafu wale watu wako wanakusemaje? Yesu akageuza swali akasema, sasa na nyie mnasemaje? Tuachane na watu wa nje. Nyie ambao nakaa na nyie, nyie mnasemaje? Watu wote wakatulia kwanza. Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu. Wow. Yesu akamwambiaje Petro? Heri wewe Simoni, kwa sababu hayo haujayajua kwa akili zako, isipokuwa umefunuliwa kwa Roho wa nani? Wa Mungu. Petro akapongezwa. Wow. Petro akapigiwa makofi. Anaambia umejua hayo kwa Roho wa Mungu. Sura hiyo hiyo Yesu akaanza kuongea maneno hapo hapo, akamwambia nitakamatwa, nitateswa, siku ya tatu nitafufuka. Simoni akamwambia Yesu, hebu njoo huku. Njoo, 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 njoo. Nimeanza kuona unaongea stori za ajabu hapa. Wewe Yesu hauwezi ukakamatwa, sisi tupo. Wewe si nimesema ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, ondoka shetani wewe. Naomba unielewe vizuri. Sura hiyo hiyo alipigiwa nini? Makofi. Kikao hicho hicho alipigiwa makofi. Kikao hicho hicho alitukanwa, yeye ni shetani. Kuna saa mwezi huo huo, mwaka huo huo utainuka, mwaka huo huo utaanguka. Halo? Yes. Niliona meme moja inasema mwaka umeisha. Mwaka umeisha, alafu huyu aliyoandika hiyo meme anasema mwaka umeisha, bado niko single. Consistency is a key. Sura hiyo hiyo anaambiwa una roho wa Mungu. Sura hiyo hiyo anaambiwa shetani. Ngoja kwanza nikupe application ya kiroho hapa. Kuna watu wanapewa roho wa Mungu ndani ya dakika moja, dakika inayofuata wana shetani. Mmenielewa watoto wa Mungu? Kwa hiyo hata saa nyingine mtu anaweza akawa na ubiri hapa akajazwa na roho wa Mungu, huyo huyo baadaye tu dakika moja akawa na roho wa shetani. Ndio kilichofanyika hapa. Sura hiyo hiyo roho wa Mungu alimwingia Petro, lakini kwa sababu yoyote ile, sura hiyo hiyo Petro kwa sababu aliyapinga mapenzi ya Mungu, shetani alikuwa nyuma yake. Be humble, jinyenyekeze unapoinuliwa. Haleluya. Kwa hiyo usiseme mbona mimi kila kitu, mbona kila kitu changu kinaharibika, nikishika pesa inapotea. Kuna watu dakika hiyo hiyo wanazishika, dakika hiyo hiyo wanazipoteza. Alafu unajua wanazipotezaje? Yaani akishika hela kata, unasikia familia ya Endson Mabamba inayo furaha ya pekee ya kuandaa harusi ya binti yao mpendwa, na hivyo kama ndugu wa karibu tunakualika uchangie harusi yetu. Halafu tena unashangaa huku kuna mgonjwa, halafu tena unashangaa huku kuna, yani kuna saa unashika kitu kinapotea kwa sababu ya mambo mengi. Sikia, ufanye nini mambo yanapoharibika? Pamoja na Petro kuitwa shetani, bado aliendelea kukaa na Yesu.
Haleluya. Pamoja na mambo kuharibika hapo, endelea hivi. Eti ashuku Petro aliitwa na Yesu shetani. Hivi wewe ndio ungeitwa shetani? Wewe tu hapo anakuita tu mzinzi, unanuna. Mzinzi tu. Nikiwaambia hapa nyie wa dhambi hapa, mtaanza pastor anatutukana huyo. Pastor afai sana huyo, msimpe mimbari. Anatukana, anaongea maneno matusi. Lakini Petro anaitwa shetani, bado anaendelea kukaa pale. Bado anaendelea kumpenda huyu Kristo. Watoto wa Mungu, saa nyingine tutatukanwa, tutaambiwa yawe ya ukweli, yawe ya uongo, tubaki na Yesu. Ukuta kuna mtu, nyie mniona mimi nimezini, anaongea kwenye baraza, ameshika kabisa na amefunga na kilemba. Nini ile unaovaa kujisuta wanawake mnajua. Mliniona, mlinifuata. Mnajua Mathayo 18 inasemaje? Kuna mtu alinifuata. Nikwambie, hata unapobezwa, unapotukana, wewe endelea tu kuwa mnyenyekevu. Mwambie Bwana, shughulika na hao watoto wako ambao hata hawanijui, na kwa sababu hawanijui, wewe shughulika nao, unawajua na mimi unanijua. Ndugu, umezini, wewe wasema majibu Yesu alishatufundisha. Unajitetea. Ndio maana Biblia inashatuambia mtetezi wetu yu hai. Sasa ndio saa nyingine unakuta hata hujazini kweli, lakini upate mtetezi kwa sababu ushafanya kazi ya Mungu. Sasa yeye anakosa nafasi ya kufanya kazi yake, maana yeye ndio mtetezi. Sasa wewe ushashika position yake. Ndio maana nakwambia kuliishi neno nao ni umeonewa, nenda kwenye magoti yako, mwambie Bwana, kanisani nimechafuliwa jina, wewe ndio mtetezi wangu. Zinakuja mahakama jamani, Yesu atuambia tuwe na majibu machache. Ulizini? Sijazini. Ah, mbona hivi na hivi na hivi? Mimi kwa kweli sijazini, mengine sijui. Haleluya. Ili yeye afanye kazi yake, alafu utaona show atakayoifanya. Ukijipigania yeye akupigania. Haleluya. Petro akatukanwa ni shetani, akaambiwa ni shetani, akaambiwa ukweli mgumu kwa sababu ameruhusu shetani amwingie, lakini still akaendelea kukaa na Yesu. Ufanye nini maisha ya kiroho yanapoharibika? Endelea kukaa na Yesu. Ufanye nini biashara inapoyumba? Endelea hapo hapo. Wito ni kuendelea hapo hapo. Petro akaendelea kukaa na Yesu. Ikafika saa ikatimia kile ambacho Yesu alitabiri. Yohana 18 fungu la 2 mpaka la 12. Wakaja wakamkamata Yesu. Petro akamwambia Yesu, mimi nilikuambia hawawezi wakakukamata, tuko hapa. Na hivyo Petro akachukua panga ili atimize neno lake alilosema. Haleluya. Napenda Petro kwa sababu anapenda kutimiza alichosema. Alimwambia Yesu hawezi kukukamata, sisi tuko. Akachukua panga akaenda kumuua yule jamaa aliyokuwa anaenda kumkamata Yesu, anaitwa Malko. Sasa yule jamaa ni askari, ni kamanda, ni askari wa Kirumi, ni jemedari wa vita, na ameenda kumkamata Yesu kama ambaye ni mpinzani mkuu. Akaenda kumkata sikio. Yule askari akakwepa hivi, Petro akapita na sikio. Ila Petro alikuwa amezamiria kuua. Hivi una akili timamu umkate mtu sikio askari? Alikuwa amepeleka shingoni, isipokuwa yule jamaa akakwepa ikapita sikioni. Yesu akamwambia Petro, hatufanye hivi. Akamshika yule askari Akamponya sikio. Usiseme kwanza amina, kuna kitu bado hapo hujajua. Twende nalo ili kichwani. Kwenye zile hesabu huwa tunasema nenda na moja nini? Nenda na moja kichwani. Petro akamponya yule askari sikio. Basi katika Yohana hiyo hiyo 18 inapoendelea fungu la 15, Yohana na Petro wakaingia hekaluni, wakaingia kwa nani? Wakaingia kwa kuhani mkuu. Walipoingia nyumbani kwa kuhani mkuu, Yohana akaingizwa ndani, Petro akabaki nje. Yohana akaingizwa ndani. Biblia inasema Yohana aliingizwa ndani kwa sababu alikuwa anajulikana, alafu Petro hakuingizwa ndani kwa sababu alikuwa hajulikani. Wao, hili mtalielewa vizuri kwa sababu jana tulisema kuna mahali hautafika, si kwa sababu hauna Mungu, kwa sababu haujulikani. Kuna connection unahitaji uipate. Yohana akaingia kwa sababu alikuwa anajulikana, Petro akazuiliwa getini. Yohana alipoingia ndani akamuuliza yule aliyokuwa na mamlaka na pale getini, akamwambia, bwana unajua mimi si unajua mimi hapa mnanifahamu? Tunakufahamu. Sasa nina ndugu yangu amezuiliwa hapo getini, naombeni mruhusu na yeye aingie ndani. Ah, una ndugu yako? Okay. Amezuiliwa hapo nje. Ah, basi ngoja nikamwambia aingie ndani. Jamaa akafika, tan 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 tan. Alipofika akakuta watu wamekaa wengi. Sasa hamjui vizuri, lakini akasema ni huyo hapa. Akamuuliza, ati wewe uko miongoni na hawa? Jamaa akasema a, sio mimi. Akamkana Yesu. Anapewa connection, yeye anakana. Alivyokana, yule jamaa anamwambia ni wewe wewe, hata kuongea kwako. Akasema hapana. Yaani yeye anawaza tu negative, anawaza tu kuuawa, kumbe anapewa ruhusa ya kuingia wapi? Unaona, Biblia inasema pale alipigiwa Yesu kura chache. Kuna wengine walizuiliwa getini, ila kuna wengine walijizuia nini wenyewe. Kwa hiyo kwenye maisha kuna watu wanapewa fursa wanazikataa, akiwepo Petro. Mara tatu anaambiwa ingia, hatiwezi ndio huko na hawa, ingia. Yeye anawaza wataniua, anasema a, full of negative. Mambo yanapokuwa magumu usiwe na mawazo hasi. Haleluya! Ondoa kifo, ondoa kushindwa, ondoa mauti. Mauti. Ah, mimi nitashindwa sana. Mwaka huu nitatoboa kweli huu. Ah, mimi nishaona hapa hamna kuolewa, ngoja tu nizae. Ondoa mawazo hasi. Ile alivyomkana mara ya tatu, Ellen White anasema macho ya Petro na macho ya Yesu yalijikuta yametazamana, alafu ndiyo jogoo akawika. Wow. Yametazamana, Yesu akimtazama si kama mtu ambaye anamwambia unaona sasa nilikwambia utanikana, alafu uko unasema utanikana, ila ni kama mtu anamtabasamia kwa furaha na kwa uzuri. Petro akasema, wa huyu jamaa nimemwangusha, huyu jamaa nimemfelisha, huyu jamaa nimemkwamisha, huyu jamaa nimemwangusha. Petro akaondoka kwa huzuni nyingi, akasema, kuanzia leo mimi si mwanafunzi wa Yesu, mimi siwezi kuambatana na Yesu kwa sababu mimi ni mdhaifu, kwa sababu mimi siwezi, kila mara namwangusha huyu jamaa, siwezi kuendelea na haya mambo. Petro akarudi kuendelea na uvuvi. Petro akarudi kuendelea kufanya vitu vya kawaida. Yesu alimuita afanye vitu vikubwa. Malaika, wakati Yesu amefufuka, malaika wakatuma agizo, mkawaambie wanafunzi wote, sio wote tu, na hata yule Petro aliyekataa uvuvi, aliyejiuzuru, aliyeona kushindwa, kwamba atangulie kwenda Galilaya. Wow. Malaika akatoa tangazo la upendo. Ninampenda Mungu, hatuangalii kushindwa kwetu. Hata Yuda asingejiua, hapa wangeandika hivi: nendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro na Yuda watangulie kwenda Galilaya. Wewe ambaye umeona mambo ya kiroho ni magumu, nikutangazie kuna malaika huwa anatoa agizo hata kwa ajili yako, kwa sababu yeye anapotumwa anaambiwa akaambiwe hadi wale walio ambao wastahili. Haleluya! Mambo yanapokuwa magumu, usikate tamaa, usikate tamaa, usiahirishe, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Petro wakakutana na Yesu Galilaya. Petro akaulizwa na Yesu, Simon, Yohana 21, akaambia Simon, unanipenda? Mara ngapi? Moja. Mimi nakupenda. Akamuuliza mara ya pili, unanipenda? Mimi nakupenda. Akamuuliza mara ya tatu, unanipenda? Mimi nakupenda. Maana yake Yesu alikuwa anafuta yale makano yake matatu. Haleluya! Ulikula viapo vitatu umpendi, sasa hivi amekupatia tena viapo vingine kwamba mimi niko pamoja na yeye. Akamwambia endelea na kazi. Sasa sikilizeni, Petro akaanza kuhubiri Matendo 2, akabatiza watu 3,000. Matendo 3, akatenda miujiza. Sikiliza kitu hapa. Tuliondoka na kitu kichwani. Nini kichwani tuliondoka nacho? Kumkata sikio. Ulikuwa uruhusiwi kuhubiri kama una kesi ya jinai ya mtaani. Ulikuwa uruhusiwi kufanya public speaking kama una kesi. Kwa hiyo yule bwana Marko alivyorudishiwa sikio sio kwa sababu yake, ila kwa sababu ya Petro. Kwa sababu yule bwana akishtaki, huyu jamaa alitaka kunikata sikio, wapi? Ushahidi uko wapi? Sikio lipo. Ninampenda Mungu, huwa anafuta makosa yetu na kurekebisha maanguko yetu. Hata saa nyingine anaondoa ushahidi. Hakuna ushahidi kwamba wewe ulikuwa ni mdhambi, hakuna ushahidi kwamba wewe ulikuwa ni maskini, hakuna ushahidi. Nikwambie, usikate tamaa mambo yanapoharibika, kuna sura mpya. Petro akawa kiongozi mkuu wa kanisa la awali kutoka katika kushindwa. Unaweza ukawa mtu mkubwa sana kutoka katika kushindwa. Natamani tu watu ambao wanasema nimegundua sipaswi kukata tamaa, na mimi niko tayari kuungana na Kristo ambaye anawaita hata waliokata tamaa, aninyanyue tena, anyooshe mkono pamoja nami. Wow, unaweza ukasimama. Baba wa mbinguni, mioyo yetu imejawa na huzuni nyingi, mambo yetu mengi yameharibika, hata ya imani, ya uchumi, ya familia, ya afya, ya jamii na kila aina.
Wewe ambaye ulimnyanyua Petro, tunyanyue na sisi leo. Tumekuja kwako, tunaomba nguvu zako. Badilisha historia yetu. Wengine walishatuona sisi ni wa kushindwa. Badilisha historia zetu. Ninaombea watoto wako sasa, wapatie nguvu za kusonga mbele, wapatie nguvu za kuimarishwa, wapatie nguvu za kuendelea kutembea, wapatie nguvu za kusogea na kusogea bila kukata tamaa. Neema yako itusaidie kuishi maisha matamu hapa duniani kadri ambavyo tunakusubiri kwa ujio wako mara ya pili. Neema yako itutoshe katika jina la Yesu, amen.